Mkuu wa Mkoa wa Songwe Brigedia Nicodemus Mwangela amesikitishwa na utendaji mbovu wa meneja wa mamlaka ya maji Vwawa na Mlowo kwa kushindwa kukusanya mapato kutoka kwa wateja zikiwemo taasisi za umma, polisi na magereza. Aidha, Mwangela amesikitishwa na taasisi za umma kama polisi na magereza kutozwa shilingi 3,000 tu kwa mwezi, ambapo taasisi hizo kila moja ikiwa na askari zaidi ya 60.
Ni kwamba sio kawaida taasisi ambayo kwa mfano kambi ya polisi inayohudumia watu takribani 60, 70, alafu kwa mwezi wanalipa shilingi 3,000 na ndio bili wanaopelekewa flat rate. Kwa hiyo ni matatizo sio polisi, matatizo ni yule mkusanyaji wa mapato wa mamlaka ya maji ndio mwenye matatizo, sio mbunifu. Mtu mmoja unampelekea 20,000, taasisi yenye watu 60 unapelekea 3,000 flat rate, magereza unapelekea labda 10,000 flat rate kwa mwezi mzima. Ni management mbovu. Hivi ndio vitu ambavyo tumeona tuviseme ili kila taasisi ichangie kwenye huduma ya maji kulingana na wanavyotumia, ili hizo fedha ziweze kutoa huduma kwa watu wengine. Kuna mamlaka au taasisi mbili zinazotoa huduma ya maji kwa wananchi kwenye mkoa wa Songwe. Kuna RUWASA na mamlaka ya maji ya mji wa Vwawa na mji wa Mlowo. RUWASA wanafanya vizuri sana. Mpaka sasa mkoa unapata maji kwa wale waliolengwa na RUWASA kwa asilimia 73.5. Na RUWASA anatoa kati ya asilimia mamlaka ya maji ya mji wa Mlowo na Vwawa inatoa huduma kwa wananchi kati ya asilimia 44 mpaka 50. Kwa hiyo ukijumlisha na kupata wastani kwenye mkoa wa upatikanaji wa maji unakuwa kwa wastani wa asilimia 70. Kwa hiyo utaona asilimia hizi zinashushwa na mamlaka ya maji ya Vwawa na Mlowo. Hawa nimesema na nimetoa taarifa kwamba hawafanyi vizuri kwa sababu wamepata pesa. Wakati wa ziara ya Mheshimiwa Rais walipata milioni 100, wamenunua pampu, lakini na hela zingine wakatumia kupanua mtandao wa upatikanaji wa maji. Lakini wananchi bado hawapati maji, na pia makusanyo yao ni madogo sana ukilinganisha na idadi ya watu wanaotumia maji kwenye hii miji miwili Vwawa na Mlowo. Kwa hiyo kuna udhaifu mkubwa katika management. Ndio maana nimeishauri wizara ione namna ya kubadilisha na kuleta watu ambao wana nia thabiti ya kufanya kazi kwa kasi inayolingana na serikali ya awamu ya tano inavyofanya kazi. Kwa kweli hayo ni madhaifu ambayo tumeyataja na tulishataja kwa waziri aliyepita, lakini naamini sasa yatashughulikiwa kwa uongozi huu uliopo sasa hivi.